Okay, basi leo niko na DJ David Movie Empire. Kwa hiyo watu wangu wa Iringa pale sasa mambo ni babu kubwa sana. Hao ni wazaji wa movie aina zote mjomba. Yaani movie zote kali zilizotafsiriwa Kiswahili basi unazipata kwa DJ David Movie Empire. Ukifika pale unapata huduma kwa bei ya jumla sambamba na rejareja. Unaona mambo haya? Basi fika ofisini pale kila siku ya Jumatatu ili upate movie zote kali kutoka madeje zote wa kali Tanzania, sambamba na mzee wa kazi wanamwita DJ David Movie Empire. Ofisi namba 1 inapatikana pale Kihesa, barabara ya Mtwivila pale. Lakini ofisi namba 2 pia inapatikana pale Iringa, stendi ya zamani, barabara ya chini pale. Mambo yanakuwa ni babu kubwa sana. Lakini pia ofisi namba 3 inapatikana pale zahanati, barabara iendayo sokoni. Unaona mambo haya? Huyu ndio mkali wa Iringa Town pale, si mwingine tena wanamuita DJ David Movie Empire. Kwa wanangu wa Iringa sasa, kila siku ya Jumatatu na Jumanne basi fika kwake ili uendelee kupata huduma zote babu kubwa kutoka kwa madj zote wakali Tanzania. Niko naye katika mashine safi wanaita My Dear Warriors. Tunapiga bao namna hiyo, ni kazi juu ya kazi mzee. Niko naye sambamba, huyu si mwingine tena wanamuita DJ David Movie Empire. Wautaki basi fika pale kila siku ya Jumatatu. Mambo ni mukide. Ha. Yes. Hebu tuende katika sehemu ya 8 ya mzigo safi wanaita My Dear Warriors, nikiwa sambamba na mkala na mwita DJ David Movie Empire. Twende sawa, sehemu ya 8.
ให้ฉันอยู่ข้างๆ
Basi kama jinsi nilivyowaambia kwamba kuna grupu maalum kwa ajili yako sasa. Kujiunga ni shilingi 5,000 tu na kila wiki ada ni shilingi 2,000. Basi ukijiunga nasi unapata maendelezo yote na movie zote mpya kutoka Mafia Empire Studio sambamba na maendelezo ya movie zote kali mpya kutoka kwa madeji zote wakali Tanzania. Hizi huduma zinakufikia popote ulipo ndugu yangu. Kwa hiyo ukijiunga nasi sasa, basi kila siku ya Jumatatu mapema sana unakuwa kwanza kabisa kupata maendelezo na picha zote mpya kama jinsi ilivyokuwa kawaida. Hebu tuma neno niunge kwenda WhatsApp namba 0655 772 015. Lakini pia kama uko nje ya nchi basi unaanza na alama ya kujumlisha alafu 255 655 772 015, alafu unanicheki hapo WhatsApp hapo kwamba DJ yeye, hebu niunge bwana, natuma hiyo shilingi 5,000, alafu utafurahi mjomba. Yes, hebu twende sawa na sehemu ya 8 ya mzigo safi wanaita My Dear Warriors. Mambo yanazidi kuwa moto. Yes, hebu twende sawa, tunaunganisha pale pale tulipoishia, tunasonga mbele. Sehemu ya 8, karibu.
กันตลอดเวลาไม่ห่างรู้สึกเหมือนมันมีแรงดึงดูดใจให้ฉันเดินเข้าไปในอ้อมแขนของเธอ
Basi ni pale pale ambapo tumeishia. Binti anakuja namna hii, anamkuta mzee wa kazi ameshika maeneo, halafu anamwambia njoo, kuna kitu kigumu kiko hapa. Da, binti akaona Mungu wangu, hilo ni balaa gani? Njoo basi uone. Jamani wewe. Da. Aisee, huyu jamaa bwana.
วันนี้เราจะไปดู
Hebu angalia bwana. Hebu nyanyuka kuna tukaangalie kule yale matukio katika kamera kule. Da. Mzee mkubwa, hivi vitu hakuona hapo kabla vikienda juu namna hii. Sasa leo amekaa na binti namna hii, anakuta sasa vitu vinaanza kufanya kazi. Da. Basi baadaye mzee mkubwa ameshikilia maeneo, anajisikia vibaya, ngome inauma uma namna hii. Binti anamcheki, huyu vipi? Mbona anaenda hivi anarudi, imekwaje?
Kabidi sasa binti atoke ili aje kuangalia inakuwaje hapa.
เป็นอะไรอะโฮชิ
Vipi? Kuna shida gani Hoshi?
หมกมุ่นกับ
Inaonekana unajali sana hayo maeneo eh.
อย่าบอกนะว่า
Usiniambie kwamba zipu yako imevunjika wewe.
ซิปแตกปะ มึงออกสิโฮชิ มันไม่
Zipu yako imevunjika eh? Hebu toa mikono yako bwana nione. Mimi siwezi kuona mpaka huko. Nataka nione tu hapa nje.
โอ๊ยบอกให้อยู่นิ่งๆ
Lete bana nione. Black naye amefika. Unafanya nini Sky? Unafanya nini kule? Ni mpenzi wako eh?
ยุ่ง ชิ
Acha maneno yako bwana, mimi sio mpenzi wangu. Twende Hoshi, tuondoke.
โอ๊ยโอ๊ยเดินดีๆดิ
Twende, hebu tembea vizuri. Mzee mkubwa akaona hapa shughuli ni pevu. Da. Basi akamchukua Hoshi mpaka eneo la bafuni huku.
ในปวดปัสสาวะอะ
Anasema nafikiri tu kwamba utakuwa unataka kukojoa wewe.
ปวด แหละ
Una chengine? Nini? Anasema inaitwa pe. Pe. Inaitwa pe hiyo, yani kukojoa.
ปวดฉี่ก็คือ ที่น้ำ จากไตอ่ะ
Yaani pe inamaanisha kwamba yani unapokunywa maji, yani figo kule ndani huwa inafanya kazi ya kusafisha.
ก็จะกรอง
Kwa ule uchafu huwa unatolewa nje kwa njia ya mkojo.
ทาง ปัสสาวะ
Kwa inabidi sasa uende ukakojoa unasukuma namna hii.
ของเธอนี่ซับซ้อน
Anasema sasa hali yako ni ngumu sana. Hii dunia ni ngumu.
ก็เป็น
Anaambia ndio, hivi ndivyo unavyojisikia pia.
ธรรมดา
Yaani unakuwa na maumivu namna hii kama jinsi unavyokuwa unavyojisikia njaa vile.
ธรรมชาติ
Basi hivyo ndivyo jinsi inavyokuwa bwana. Mzee mkubwa akafungua hapo. Sasa ile anafungua namna hii, anakutana sasa na ile sinki. Unaona mambo hayo? Ambapo sinki siku ya kwanza yeye alijua ni njia ya kwenda nyumbani. Unaona mambo hayo? Mzee mkubwa akasema leo ni ama zako ama zangu. Binti akamzuia. Akasema na mwenda usende huko. Hebu kaa hapo ufanye habari gani? Unaona mambo hayo?
นายจะฉี่นะ
Sasa wakati unakaa hapo inabidi kwanza urelax.
แต่ก็แค่เอา
Alafu unahitaji kuchukua hiyo nini hiyo? Nini bwana? Nini huko? Nini? Nini?
จู้
Wewe si mwanaume bwana?
จุดจู้
Ndio, mimi ni mwanaume. Namaanisha nini? Yaani unachukua nini?
ใส่
Yaani simu yako alafu unaweka hapo.
แล้วก็ ผ่อนคลาย คลาย
Hebu tulia, relax. Relax kidogo. Pumzika, relax. Binti akaona hii ni hatari, akaenda pembeni. Uwi, Mungu wangu. Da. Aise, shughuli ni pevu. Mzee mzima yeye amesimama zake tu pale. Haelewi nini afanye. Unaona mambo hayo? Binti anafanya kusikilizia labda jamaa atakuwa anauachia muda huu. Kila akisikilizia hivi, akuta kimya. Da, wewe jamani aje? Vipi tayari huko?
ทำยังไง
Ah, mimi sijui bwana anafanyaje. Binti akaona hapa leo shughuli ni pevu. Da. Haya, binti ikabidi amfuate tena.
นายก็
Wewe,
ทำตัวให้มัน
hebu nimekuambia relax. Una relax kwanza, inabidi utulie. Usifadhaike.
มันก็ไม่ออกสิ
Ukifadhaika atakuwa utoki.
ทำตัวให้มัน ผ่อน หายใจ
Sasa wewe pumzika, alafu vuta hisia huku anajaribu kumkandakanda namna hii. Hebu fikiria.
สายน้ำ ไหล
Yaani inabidi iwe kama mtiririko wa maji namna hii.
สายน้ำที่ไหลรินอะ
Yaani ile ndio hivyo yani. Mzee mkubwa akaona hapa sasa kidogo naanza kuelewa elewa. Basi huku anamshikashika namna hii, mzee mkubwa sasa akatoa mashine.
สาย
Binti anasikilizia, anasema kama maji. Akashusha sasa hiyo kitu. Unaona mambo haya? Yaani hiyo kukojoa mkojo wa kawaida mzee anajisikia raha vibaya sana. Huyu jamaa hamna huyo. Binti anasema yes, yes, umeweza. Da, mzee mkubwa anageuka anaona yeye anafanya kucheka tu. Binti akaona Mungu wangu. Sasa hii hatari, sija akageuka hapa. Binti akakimbia. Oh jamani, Mungu wangu. Da. Basi amekuja huku binti anajisikia aibu, lakini sasa ndo atafanyaje? Ndo jukumu lake. Huku mzee mkubwa anajisikia burudani ni aje. Oh. Da. Ni kweli jo. Binti akaona sasa hapa kidogo. Da, ndio hivyo bwana. Mtaalamu anaanza kuelewa mambo kidogo kidogo. Basi baadaye wakaenda moja kwa moja kule ofisini ili kwenda kucheki juu ya hiyo video hiyo ambayo ile mfahamu mhalifu ambaye alimchukulia kitabu chake. Lakini binti anatabasamu tabasamu tu, anacheka cheka namna hii. Mzee mkubwa akamwambia, oya, unatabasamu nini wewe?
ยิ้มไหลดิ
Ah, tulia bwana, hebu fanya kazi yako.
ไปเลยเร็ว
Hebu fungua haraka nione. Nini? Amejifunika bwana. Da.
Basi wakawa sana wanaona ile tukio ambalo binti siku ile alivyokuwa akimkamata yule mwizi.
เฮ้ย เดี๋ยว ย้อน
Ewa, hebu rudisha kidogo. Rudisha, rudisha, rudisha.
ซูมเข้าไปอีก อีก
Hebu zoom kidogo. Zoom.
โอ้ยมันก็ไม่ เห็นหน้า
Oh, sasa mbona tuoni sura yake? Tunawezaje sasa kumjua?
ที่ผมถาม หนังสือนี้ พี่มา
Anambia hebu ngoja nikuulize kwanza. Hivi uko serious? Iko kitabu kina umuhimu gani? Yaani kina umuhimu gani kwako?
ฉันก็ไม่รู้ว่า ต้องหา
Binti akasema sijui, ila nachofahamu tu kwamba nahitaji kukipata. Wacha niende. Oshi. Sasa anageuka namna hii. Oshi hayupo.
ไม่เหรอ
Anaambia alikuwa hapa sasa hivi, sijui ameenda wapi. Do. Sasa binti akaona ni kesi nyingine. Ikabidi sasa ni kwanza kumtafuta Oshi. Unaona mambo haya. Mzee mkubwa akaona hapa sasa binti ana shughuli pevu.
อาย
Unaona mambo haya.
บอกดีๆก็ได้
Anasema lazima aseme huyu binti. Lazima ataongea. Basi mzee wa kazi Oshi alikuja mpaka sehemu fulani. Unaona mambo hayo. Alikuja mpaka huku upande wa pili ili kuja kucheki sasa, kwa sababu lengo lake ni kurudi katika sayari yake. Unaona mambo hayo. Kwa hiyo alikuja akawa amelala zake tu namna hii, akawa anaangalia huku juu, labda anaweza kuona sehemu ambayo itakuwa ametokea. Ghafla binti akafika pale. Oya. Nini sasa? Nini? Basi mzee wa kazi akanyanyuka. Da. Binti naye akaona sio noma, hebu ngoja kwanza na mimi nikae hapa. Mzee mzima anacheki tu juu namna hii.
ถามเธอว่า ฉันน่ะคือดวงไหน ฉันไม่แปลกใจเลยนะ ว่า
Anasema wakati nilipokuuliza kuhusu sayari yangu, ukaniambia kwamba hujui, na mimi pia sishangai kwa nini haufahamu.
เพราะฉันก็ไม่รู้เหมือน
Kwa sababu hata mimi mwenyewe pia sifahamu juu ya sayari yangu.
ไง
Sifahamu hata jinsi ilivyo yani.
ดาวของฉันคงจะเป็นดาว สักดวงบน
Sayari yangu lazima iwe moja hapo kati ambazo ziko huko juu. Unaona mambo haya.
มีเพียงบ้านของตะ ที่ขัดแย้ง
Anasema katika sayari yangu kuna nyumba mbili tu, ni nyumba ambazo zina ugomvi mkubwa sana.
ฉันรู้จัก รัก
Najua tu wale ninaowapenda na maadui zangu pia.
แล้วก็ศัตรู ฉันรู้เท่าที่รู้
Najua kila ambacho wao watakuwa wanafahamu.
เคยสงสัยในสิ่งที่ฉันทำ
Na sikuwahi kabisa kutilia shaka kile ambacho nitakuwa nakifanya kwa wakati huu.
จนกระทั่งได้มาอยู่ที่นี่
Na hata nilipofika hapa,
ได้มาเจอเธอ
na hata nilipokutana na wewe pia, sina mashaka. Unaona mambo hayo.
พอได้มาเจอเธอ
Anasema mara moja nilikutana wewe na Malkia pia.
ฉันเลยสงสัยว่า
Nilianza kujiuliza
ฉันมีตัวตนอยู่จริงใช่ไหม
ikiwa uwepo wangu kama ni uwepo wa kweli
หรือฉันเป็นเพียงภาพลวงที่
au mimi labda nimekuja nimeumbwa labda kwa story ya watu wengine, yaani nimeumbwa kwa ajili ya watu wengine,
แค่เรื่องสมมติของคนอื่นจริงๆหรอ
na hadithi yangu labda ni hadithi ya mtu mwingine. Mzee mkubwa haelewi. Da. Binti hakuna mzee mkubwa anapitia wakati mgumu sana, labda anaweza kumfariji. Akavuta mkono namna hii. Unaona mambo hayo.
จับมือนาย เนี่ย รู้สึกยังไง
Vipi, naposhika mkono wako unajisikiaje? Unajisikiaje niambie?
อุ่น
Mzee mkubwa akasema nahisi joto joto namna hii. Oh.
แล้วเนี่ย
Vipi nikikusogelea namna hii?
อะไรในตาฉัน
Unaona nini machoni mwangu?
ก็เห็น
Binti anamwangalia, na mimi naona tu macho yako, hamna chengine. Binti akaregeza hayo macho. La. Mzee mkubwa akamsogelea.
แล้วเธอรู้สึกยังไง
Vipi unajisikiaje? Wewe bad man. Mzee mkubwa akamsogelea binti. Anamwambia unajisikiaje? Binti kwa kuwa na hisia za upendo, pressure ikaanza kupanda mzee. Akamgonga kwanza hiyo pua hiyo. Unaniumiza bwana. Da.
นาย
Kwa hiyo unajisikia maumivu eh? Unahisi maumivu?
จะตามหาลูน่าให้พบ จริงๆของ
Anasema lazima nimtafute Luna bwana. Kwa hiyo tunaweza kurudi kwenye sari yetu kule.
ฉันก็จะ
Bibi anasema na mimi lazima nimtafute mwizi ambaye ameiba kitabu changu.
รู้ปัญหา
Lazima nimpate kwa sababu nataka kufahamu maisha yangu ya baadaye. Naona mambo haya. Binti anataka kumtafuta mwizi ambaye ameiba kitabu chake.
Lakini mzee mzima Oshi anataka kumtafuta bibi wanamuita Luna. Unaona mambo haya? Wewe unafikiri nini kinaenda kuwa? Binti inaonekana na kaupendo sehemu fulani. Anafanya tu kumdekelea mshikaji namna hii. Jamani, handsome, body nyumba namna hii. Da, binti anazimika vibaya. I say. Lakini jamaa mapenzi yake yapo kwa Luna. Anataka kumtafuta kwa njia yote ile ili ampate Luna. I say. Basi baadaye akamchukua mshikaji ili kuja naye sasa mtaani ili azidi kuzoea mazingira ya duniani, hususan hapo Thailand, hapo katika mji wa Bangkok. Unaona mambo haya? Mzee mkubwa anafanya tu kushangaa namna hii. Ehe, anakuta watu wanaenda huku wanarudi huku, wanaenda huku wanarudi huku.
นี่ขอต้อนรับเข้าสู่ และนี่ คอน ประเทศไทย เป็นไงล่ะกว้างกว้าง เยอะมาก
Karibu katika ulimwengu wangu, karibu katika dunia yangu. Hii ndio Bangkok, ni mji mkuu wa Thailand. Ni mji mkubwa sana huo, yaani umekamilika kwa kila kitu. Yaani akicheki namna hii, kuna warembo wanajipitisha pitisha namna hiyo, mabinti vigori vigori wakiwa na mahensamu namna hii. Da, ni kweli kwecha.
คนพวกนี้เขาจะรีบไปไหนกันอะ
Anasema watu wanakimbilia wapi? Wanaenda wapi hao? Mimi nitakamwambia hawa baadhi yao bila shaka itakuwa wamepotea.
หิวข้าว ปวด เอาอยู่
Na baadhi yao inaonekana wana njaa. Wengine pia wanahitaji kukojoa, kwa wanatafuta vyoo.
ตามหาคน
Na wengine pia wanatafuta wapenzi wao. Vipi kuhusu wewe?
ใช่ ต้องรีบตาม
Anasema ndio, na mimi nataka kumtafuta Luna. Hebu subiri kwanza.
แล้วรู้ว่าเราจะไปตามหา กรุงเทพเนี่ยมันกว้า งนะ กูลไม่ได้ นายนะ
Sasa Luna utampata wapi? Bangkok ni kubwa hii, ni mji mkubwa sana huu. Kuna mamilioni ya watu hapa. Sio kama katika sari yako kuna familia mbili tu. Utampata wapi Luna?
ดีนิ่งได้ฉัน ไปแล้วเนี่ยถ้าจะไป นายเนี่ยมันก็
Hebu jifunze kukaa kimya. Wewe jifunze tu kukaa kimya. Kuna njia nyingi sana za kumtafuta mpenzi wako.
ฟ้าหรือ กินหรืออาจจะเป็น
Kuna matreni hayo. Kuna njia ya chini pia ardhini huko.
วัดฉันไม่แนะนำวิธีนั้น เนี่ยน่าจะเรียกแท็ก ได้
Lakini pia kuna njia nyingi nyingi tu. Kwa hiyo unaweza pia hata kuchukua taxi.
ถ้าเกิดว่า รับนายนะ ก็ถึงต่อให้ รู้จะไป วนไป
Lakini sasa ukichukua taxi hawatojua nini unafanya na wapi unaenda, kwa sababu utakuwa unazunguka zunguka tu namna hii, na itagharimu pesa nyingi sana.
แล้วก็ ตอนนี้ฉันหิวข้าวสิ ฉันน่าจะมีโทรจิตหรืออะไรสักจะได้รู้ว่าไอ้โจร เนี่ยมันอยู่ แบบ
Mimi sasa najisikia njaa. Basi binti ndo akamwambia tu kwamba lazima nitafute mwizi wa kitabu.
หาอย่างนี้ไง
จริงด้วย
Kwa hiyo ni sawa.
เฮ้ย จริงด้วยจริงด้วย
Nini? Unataka kutumia nguvu yako eh? Unataka kutumia nguvu yako, si ndio?
แล้วพอนายทำสมาธิ ตอนนี้ก็
Unataka kusikia Luna alipo? Akamwambia shh, kaa kimya. Mzee mkubwa akataka sasa kuvuta hisia ili afahamu bibi Luna wapi anapatikana kwa sasa hivi. Unaona mambo haya? Basi akawa anavuta hisia namna hii, anasikia watu wanaongea na simu, wanagombana namna hii, masauti ya matreni, honi hizo zote anasikia. Da. Bibi anamwangalia.
เป็นไงเ จอปะ
Vipi? Umepata chochote? Umesikia?
ได้ยินแต่เสียงอะไร
Sasa nasikia tu watu bwana wanaopiga piga makelele, mimi sielewi. Oh, hapana bwana. Da.
แต่ฉันจะต้องตามหาลูน่าให้
Lakini nahitaji kumpata Luna. Hebu subiri bwana. Subiri kwanza.
บอกว่ากรุงเทพมัน สาย ฟังเสียงในใจแล้วก็ตามหาไปเรื่อยๆนะ
Nimekwambia Bangkok ni kubwa hii. Utampataje sasa? Wewe jaribu tu kusikiliza sikiliza hivyo. Lakini pia hata ukisikiliza hivyo utapotea kwa sababu ni hatari pia.
ต้องเป็น
Si unafahamu kama wewe ni mgeni huko. Unanielewa? Lakini mzee mkubwa anamtaka bibie, wanamuita Luna. Binti anajaribu kumzuia kwa sababu ni hatari kwa upande wake. Anasema nimekuelewa princess. Basi ni vizuri. Da. Binti ana shughuli pevu. Kamshika mkono. Hebu twende. Basi akamchukua mzee mzima. Safari inazidi kusonga mbele. Jamaa anazidi sasa kuelewa. Kufika hapa binti akatoa kamera hiyo. Unaona mambo hayo. Mzee mkubwa vitu hajawahi kuona. Kwanza akampiga picha namna hii. Mzee anashangaa, anataka kuchoma panga. Bibi anacheka.
เฮ้ย
Wewe vipi bwana? Akachomoa sasa hiyo picha hiyo. Unaona mambo hayo. Alafu akamgeuzia namna hii. Hebu shika.
Mzee mkubwa anachukua ile, anaangalia namna hii, anakuta sasa kuna picha yake. Unaona mambo hayo? Hivi vitu hajaionaga. Hamna kule alikotoka. Anasema hii ni mimi.
คนอะไรเนี่ย
Ni uchawi aina gani huu? Binti anacheka. Yeye anajua ni uchawi. Hebu subiri. Akamnyang'anya ile kamera.
มีมนุษย์ตัว
Anasema lazima kutoka kuna mtu mdogo humu ndani. Da.
วาดได้งดงาม ขนาดนี้
Anasema sasa mbona ni mzuri hivi? Inapendeza. Anafanya kugonga gonga namna hii. Anasema nimependa sana uchoraji wake. Yeye anafahamu ndani labda kutoka kuna mtu. Bibi akamwangalia, akaona hapa vipi hapa? Kabidi sasa aanze kuweka vizuri hizo nywele hizo. Mzee mkubwa anakuja namna hii, anamkuta binti anachezea chezea namna hii. Unaona mambo haya? Kumekucha. Mzigo wanaita My Dear Warriors. Basi nikwambie kwamba hiyo ilikuwa ni sehemu ya 8.
กวาลนี้
Ehe, mambo yanazidi kuwa ya moto kweli kweli.
กันมัน พิเศษ
Unaona mambo hayo? Basi nimekuambia kwamba kuna grupu maalum la WhatsApp kwa ajili yako.
กันมาเจอ เรื่องมหัศจรร ย์ กว่า
Kujiunga ni shilingi 5,000 tu na kila wiki ada ni shilingi 2,000. Kwa hiyo ukijiunga nasi basi unapata huduma zote za movie kali sambamba na maendelezo ya movie zote mpya kutoka kwa meneja zote wa kali Tanzania kama jinsi ilivyokuwa kawaida. Hebu tuma neno niunge kwenda 0655 772 015. Basi kwa shilingi 5,000 tu, popote ulipo ndugu yangu, hizi huduma zinakufikia. Kwa hiyo ni fursa yako na wakati wako sasa wa kujiunga sambamba na Mafia Empire Studio ili ufurahie huduma safi kama jinsi ilivyokuwa kawaida. Inakuwaje katika mzigo safi wanaita My Dear Warriors? Basi nikwambie kwamba sehemu ya 9 tunaunganisha ili tukafahamu sasa inakuwaje, maana binti ilionekana anaanza kuwa na kwa upendo upendo kwa mzee mzima anamuita Hoshi. Yes, twende sambamba, sehemu ya 9 tunaunganisha.
โลกแห่งความฝัน ฉันมองเห็นเธออยู่ ตื่นจากฝัน เธอก็ยังอยู่ใกล้กัน
เข้ามาใกล้กันได้อีก ใกล้กว่านี้ใจยิ่งสั่นรู้สึกดีเหลือเกิน
แล้วเธอนั้นจะอ่านออกไหม ว่าฉันคิดยังไง เสียงกระซิบข้างใน เธอจะรู้ใจฉันไหม
ได้อยู่ใกล้กันทุกวัน ฉันก็เหมือนได้ล่องลอยอยู่ในฟ้า